Bongo Flava ina vitu vingi sana na ina watu wengi sana ambao wanaikamilisha mpaka kufika kwa mashabiki. Na moja kati ya watu muhimu sana kwenye hii Bongo Flava yetu ni mameneja. Na kama unakumbuka vizuri, tuzo za muziki Tanzania mwaka jana, tuzo za muziki zilitoa tuzo kwa watu mbalimbali wanaofanya vizuri kwenye muziki. Na moja kati ya watu ambao walipokea tuzo ni meneja wa msanii Phina ambaye ni D-Fighter, na yeye alipokea tuzo ya meneja bora. Sasa kwenye moja kati ya interviews ambazo amezifanya Mkubwa Fella hivi karibuni, na aliifanya pale kwa Sallam SK pale mjini FM, ambapo alikuwa ameweka wazi mawazo yake. Anasema kwa nini watu walizichukulia poa tuzo, kwa sababu hata watu wengine walipewa tuzo ni wa kawaida kabisa, ni underground. Kama tuzo ya meneja bora amepewa underground kwa maana ya D-Fighter, na alikuwa hamjui hata jina. Alafu akatoa tagi kwa wale watangazaji, akasema hata wewe humjui, though watangazaji walitetea like sisi tunamjua, ila alisema tagi lilienda sehemu ambayo tuzo ilienda ambayo sehemu ambayo sio sawa. Lakini pia anasema hata yeye kama yeye amezeeka basi wakina Babu Tale, kwa nini tuzo alipewa mtu ambaye ni chipukizi? Lakini anasema yeye kwake wakamuuliza kabisa, kwani ulijisajili kwenye kugombea hizo tuzo? Mkubwa Fella akasema si lazima tuzo ashinde kwa kuomba kura, anaweza akapewa hata tuzo ya heshima. Ali made up a point. Sasa D-Fighter amejitokeza na kusema kwamba Mkubwa Fella amemkosea sana. Yes, hii ni baada ya kile alichokisema Mkubwa Fella kwenye mahojiano yake kuzungumzia hizo tuzo za TMA, Tanzania Music Awards, kwenye kipengele cha meneja bora, as I told you. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, D-Fighter amepost a video clip. Kwanza amepost picha kati anapokea hizo tuzo za TMA, alafu akapost a video clip ya hiyo interview ambayo aliifanya Mkubwa Fella. Kwa hizi issue za copyright sitaiweka hapa, lakini nitakusomea kile alichokiandika D-Fighter. Ameandika hivi: asante Bongo Flava, akaweka emoji ya kushukuru. Wahenga hawakukosea waliposema samaki ana mengi ya kuongea, lakini mdomoni maji. Juzi nilipigiwa simu nyingi sana na wadau na wapenzi wa sanaa waliofuatilia mahojiano ya meneja mkongwe Mkubwa Fella, katika kituo kimoja cha redio. Katika mahojiano hayo Mkubwa aliteleza, maana kiheshima wanasema mkubwa hakosei. Alisikika akibeza mimi kupewa tuzo kama meneja bora na kuona sikustahili kuibeba kwa mara ya kwanza kwenye historia ya tuzo za muziki Tanzania. Yote 9 10, Mkubwa akaonyesha hata kutojua jina langu na pia kuonyesha watangazaji wasinijue bila kupepesa macho na bila kuvunja heshima ya wakubwa wetu. Ni wazi Mkubwa alikosea sana. Alinikosea binafsi, ameikosea taasisi iliyoandaa tuzo na amekikosea kiwanda chetu cha burudani. Naomba hapa nimkumbushe kuwa mimi sio manager underground kama alivyoniita. Kutokuwa kwenye generation yake hakunifanyi niwe underground, maana nimewasimamia wasanii wengi kabla ya hawa wanaovuma sasa hivi. Ukianzia hawa, anasema ukianzia kwa Mesen Selekta, Pam D, Ray C, ndio nikaja kumtoa Mario, kuanzia wimbo wa kwanza hadi sasa anafanya vizuri. Hata Phina nimemchukua wimbo wa kwanza hadi leo anafanya vyema kwenye kiwanda. Wasanii wote walio anasema okay, tuendelee hapa. Anasema wasanii wote niliowasimamia wamefanya mambo makubwa ikiwemo kushiriki tuzo za ndani na za kimataifa bila kuwepo kwenye lebo yoyote. Je, Mkubwa bado ni underground wakati tunakutana na wasanii wa lebo yenu kwenye matuzo na anasema madili huko. Anasema kwenye matuzo na madili huko, au hatutakiwi kukua mbele ya macho yenu? Tumekuwa tukipokea kejeli na vijembe vingi na kauli za kuonyesha tunabebwa bebwa au hatustahili tupatacho. Tumekaa kimya muda mrefu, ila kwa sasa hapana, maji yamepungua mdomoni, wacha tuseme. Mnatuchukia bure wakati familia zenu zinajirekodi nyimbo zetu. Mafuriko hayawezi zuia kwa mdomo. Anasema mafuriko hayawezi zuiwa kwa mdomo, na kila lina, anasema na kila jambo lina nyakati yake, na huu ni wakati wetu, kubalini tu. Tunajua mnapenda nyimbo zetu and tutaendelea kutoa nyimbo nzuri na tutaendelea kuchukua tuzo, maana sisi ni wale na kubwa.
Anasema na kubwa tunatunza heshima. Nafikiri hapa alitaka aseme sisi ni wale tuliosaidiwa na Mungu. Na kubwa tunatunza heshima yetu ili nasi anasema na kubwa tunza heshima yetu ili nasi tutunze yako. Ukubwa ni dhamana, usitumike vibaya. Amemaliza namna hiyo Dfighter. Mambo ni mengi ambayo yanazungumzwa huko mtandaoni na wengine wanamtaka akae kimya, wengine wanamtaka aongee ili kufunza na wengine. Nimeona comments nyingi sana hapa. Nimeona comment ya Bahati Mandoa anasema, my G, sisi ndo new generation. Kuna muda wakubwa lazima wakubali kwamba kuna watu wanafanya vizuri, watoe credit, sio kutuona sisi underground wakati tunapambana. Anasema sorry, tupendane na kupeana moyo na kubali mwanangu wa dhahabu. So imekuwa hivyo. Dfighter ametoa ya kwake ya moyoni kwenda kwa Mkubwa Fella, lakini ndo hivyo. Ni dakika chache tangu akiwa ameposti hii. Nafikiri kama itamfikia Mkubwa atakuwa na lolote la kusema, na lolote ambalo ataliandika Mkubwa Fella kuhusiana na hiki alichokiandika Dfighter, basi bila shaka mimi nitakuja kukupatia hapa hapa kupitia e-trending ya Rick Media. Lakini kwa sasa hilo ni povu kutoka kwa Dfighter, yeye akiwa anamuomba Mkubwa Fella kwamba sawa, wewe ni mkubwa, hata mimi nimefanya mazuri mengi kwenye huu muziki wa Bongo Flava, though mimi sio wa generation yako, lakini hiyo inanifanya nionekane underground kwa sababu mimi sio wa generation yako. Lakini pia amezungumzia wasanii aliowatoa, I mean aliowasimamia, aliowahi kuwasimamia, wakina Mason Selector, wakina Pamdi, wakina Raisi, akaja kwa Mario kuanzia ngoma ya kwanza mpaka hapa alipofikia anavuma, akaja kwa Phina kuanzia ngoma ya kwanza mpaka hapa alipofikia anavuma. Lakini pia anasema wasanii wao, it means wasanii wa WCB wanakutana nao kwenye majukwaa mbalimbali ya muziki, kwa maana ya kwenye matuzo huko, lakini pia kwenye madili baadhi huko wanakutana nao. Je, ni vibaya kukua mbele ya macho yao? Yani wao kuendelea kukua mbele ya macho ya kina Mkubwa kuna ubaya? Sijui chochote ambacho Mkubwa Fella amekijibu kwa sababu mpaka sasa hivi sioni chochote kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini na imani kama atakutana na hii post ya Dfighter basi atakuwa na lolote la kuzungumza. Chochote atachozungumza mimi nitakuja kukujuza hapa hapa kupitia e-trending ya Rick Media. Lakini kwa leo Dfighter ameona a clarify mambo machache kidogo ambayo pengine yalikuwa yako nyuma ya pazia. Pengine watu walidhani ile interview aliamua kuipotezea au hakukutana nayo, lakini alikutana nayo na majibu yake ndo hayo. Una lolote? You know where to drop your comment. Mimi naitwa Sarafina Jerry and this is how we do. Bye bye.